Mimi nawapigia mfano baadhi ya vijana waliojitia kwenye siasa, alafu wanagombana katika Waislamu wenzetu, mabifu, wanapigana, wengine kutukanana. Alafu ukiangalia ni watu hizo siasa wala hawajafika mbali, ni makatibu kata, sijui mwingine katibu wa tawi, vyeo bado wako chini, ndio wana ugomvi kweli kweli. Wengine hivyo vyeo hawajapata, ndio kwanza wanatafuta, na pengine wakakatwa majina hata wasipate. Hala ana uhakika kwamba watapewa kabisa, lakini tayari wana vita vikali. Mimi nawaambia vijana hawa, hebu waangalieni wale waliowatangulia katika hizo siasa wakapata nafasi za juu kabisa. Hivi kuna nafasi ya juu kama urais? Ndio nafasi ya juu ya kisiasa na kuwa rais wa nchi. Haya, mfano nchi yetu tuna marais wangapi waliotutangulia? Juzi nasoma naambiwa jamaa mmoja anazungumza kwa masikitiko, anasema tunasikitika nchi yetu hii, mstaafu aliobakia mmoja tu. Akizungumza marais wa nchi yetu kwamba kama kuna wastaafu yuko huyu, wenzake wote washaondoka. Akazungumza maneno pale ya kuonyesha huzuni sana kwamba kumbe dunia fupi sana. Sasa mimi nawauliza hawa wenye kutafuta udiwani, sijui wenyekiti, wengine watafuta ubunge, ambao kwa sasa hivi wana mabifu ya hali ya juu, wengine wanaswali msikiti mmoja. Vijinafasi vyenu hivi havifikii nafasi za wale mabwana wakubwa, lakini wameacha kila kitu. Hawako sasa, wako kwa Mola wao, kila kitu wamekiacha, hamuwaidhiki. Na wengine wamekufa ghafla, walikuwa wana malengo makubwa makubwa ya kuifanyia nchi hii mambo ya kimaendeleo, walikuwa na mipango mizuri, lakini umri umekataa, ghafla mtu amezima, hayupo. Sasa nyinyi mnataka mawaidha gani? Mimi nazungumza na hivi vikatibu kata vyenye kugombana huko kwenye msikiti mmoja. Hawa walio watangulia hawapo, na watu wameacha familia zao, wamewacha mali zao, familia zao zinatamani lau wangelikuwepo wazee wao wakawa nao, wameacha vitu vya maana. Sasa nyinyi bwana mnataka kuumizana kwa ajili ya mambo haya. Sasa haya ni mambo Muislamu wa kawaida akiyatafakari anarudi nyuma, lakini kwa sababu madude haya yenye kujishughulisha na vitu hivi ni watu wajinga hata kwenye dini yao. Maneno haya najua hayapendezi kusikika, lakini kwani mmesoma? Sasa unachukia nini? Kuswali hujui, hujui kuswali vizuri, tukikuhoji swala yako, hujui kusoma Qur'ani, lakini katiba ya chama chako umehifadhi vifungu vyote, kifungu namba D, kifungu kidogo cha C, mstari ule wa 4, alafu jitu kama hili suratul Fatiha hawezi. Muislamu huyo lazima upotee, kwa sababu huna kinga, huna kinga ya kuzuilia, utapotea. Sijui mnanielewa nyinyi.